Nyinyi vijana ndio unahangaika bibi za watu kwa plot. Nyinyi vijana wenye hajaoa. Nyinyi mnachocha watu, nyumba za watu na unasema Ruto tano tena. Na una kazi ya hujaoa. Fikia akili yako utaoa lini? Unapenda mkutano kwa TikTok ati Ruto tano tena. Na uko single, kazi yako tu ni kuchocha bibi za watu.
Kwa hivyo hao ndio wanatusi Ruto.
Kuchocha bibi za watu. Hao ndio wanatusi Ruto.
Hao vijana.
Hao vijana ndio wanatusi Ruto. Kazi yako kuchocha bibi za watu kwa plot, wewe kijana, unasema Ruto tano tena, hauna kazi, hauna bibi, bado unasema Ruto tano tena na umesoma uko kapo. Endeni na Ruto. Mimi nimechoka na Raila na Ruto. Mimi sasa ile Raila anasema left, siwezi enda left. Right, siwezi enda right. Hakuna haja mzee. Unaona hii serikali anatesa wananchi, bado unasupport Ruto. Ruto wewe mwenyewe unafanya makosa kubwa. Hao Wajaluo hao kama mimi. Hao wanapigia Raila kura. Umeacha mali wanaiba kwa kura kwa president, unarudi kwa failures huku chini. Hao ndio failure wanapeleka Raila namba moja. Ukifika kwa kura unasema ah, Raila ameshaenda amepita. Na wako chini, sasa hivi umerudi huko. Hao ndio failure wanapea Raila failure kubwa sana. Wakipiga kura sana 50% hapo wamejaribu. Hata kura tumetoa kupiga kura. Bado unakuja sasa unasema tuko ndani ya Wajaluo. Kaa ndani ya Wajaluo hao, mimi sio Mjaluo.
Wewe kama. Ni Mkisii. Huyu ni mkali.
Kama tunaweza fanya, mtu anasema nani anazama hii Kenya? Mimi nazama hii Kenya. Niende nchi nyingine.
Kesho watu wanalipwa, watu wa
Kama nchi nyingine anasema wanataka watoa wa Kenya, wahame hii Kenya. Hii Kenya wabaki wakina. Nasikia kuna wagogo wa Kenya, kina Jaramogi, kina Kenyatta, kina Moi, kina sasa Ruto ndio ako ndani. Hao ndio wakusema kwa hii Kenya. Wakisema left ni left. Sasa ile Raila amesema wa Kenya wateseke. Ameshapata yake, anakula vizuri, amenyamaza na familia yake. Wewe bado na akili yako ati ni baba. Mimi hapana bana. Wewe unajua tu unasema tu wewe unasema Raila hujui Raila. Hujafanya maandamano bwana. Sasa wewe unaongea ati Raila akisema left ni left, na akisema right ni right.
Sema Raila Gachagua alipigwa na pia moja tu na wanataka wafanye investigation.
Wacha wapigwe, wacha si sauri yao. Tunawaambia wabunge, tafuteni Joho akuje, tuambie hao wanaua wananchi wa Kenya no kina nani? Hao no kina nani wanaua wananchi? Wewe mwenyewe ulisema utakuja wananchi, na tunaona sasa hivi wananchi wanapotea. Wananchi wanapotea, wanakufa, vijana wanakufa. Kama una mtoto unaweza cheka matanga ya mtu. Kama mtoto wako hajakufa unaweza penya meno mpaka mwisho kwa mtoto ya mtu. Na kama siku yako itafika hautacheka. Kukula kwa jirani ni rahisi. Kama umezaa, unaona vile serikali anaongeza watoto watoto wa watu wananchi Kenya. Unaweza cheka, wewe cheka tu. Wabunge tafuteni Joho, muite Joho akuje waambie wananchi.
Huyu kasi na sasa alipiga na
Waambie wananchi kwa nini wananchi wanapotea, vijana wadogo wanapotea. Sasa unasema unaongoza nani? Na watoto wanapotea. Kila mahali watoto wanapotea. Nashukuru sana, wacha Kindiki kule kofi.
apigwe.
Pigwa kofi kabisa Kindiki. Ati bado unasema ulipigwa kofi na sijui.
Nani alimpeleka hapo? Aliitwa tu huyo apigwe
Wacha pigwe kofi. Pigwa hiyo kofi, ongeza kofi.
asubuhi, jioni, saa 7 mpaka usiku wa manane.
Kumbe Gachagua ilikuwa mwanaume. Wacha kula kofi. Kindiki kula.
Kutoka
Na bado hujapigwa, kula kofi. Ati unasema unaenda huko Mount Kenya unaonyesha nini Gachagua yeye ni mwanaume. Wewe ni mwanaume unapigwa kofi huko na mwanaume mwenzako. Si upige ngumi, ruhusa ngumi. Kama mbaya ni mbaya. Kama mbaya si ilikuwa mbaya. Hapo State House. Kwa hiyo sasa State House ni kuua watu, kupiga watu.
anapigwa akitoka anajifanya hajapigwa.
Unapigwa kofi, unasomewa nyamaza, usiwaambie wananchi ni kupiga kofi.
Faruk, weka alama, weka alama kwa uso ndio tuone amepigwa.
Faruk, piga hiyo kofi. Piga Kindiki kofi kabisa. Wacha kule kofi. Ni ujinga wake na akili yake ndogo. Kula akikuja nje anaongea kama dem. Unajua sisi nini? Tuwe Gachagua, tuheshimiane. Ongea kama mwanaume bwana. Wacha sauti dem. Ng'ombe wewe. Asanteni sana.
Huyu mtu waja.